Yamewakamata washukiwa watatu wanaoaminika kufanya biashara haramu ya mbegu ghushi. Washukiwa watatu wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Ilasit huko Loitoktok, Kajiado Kusini, baada ya kupatikana mbegu ghushi za mahindi, nyanya na vitunguu zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 7. Haya yamejiri huku wakulima wakitahadharishwa wawe macho wasije wakadaiwa kwa kuuziwa mbegu hizo ambazo zinaaminika kutoka nchi jirani. Kamanda wa polisi Kajiado Kusini, Gilbert Chepkwony, amewaonya wanaofanya biashara hiyo kuwa operesheni ya kuwanasa itaendelea.
Onyo langu ama tahadhari yangu kwa wakulima, ukinunua mbegu, nunua ile mbegu iko na lebo ya KEPHIS. Hii maneno tumesema mara mingi, wakulima wanunue ile mbegu ambayo iko certified na KEPHIS na ambayo iko na logo ya KEPHIS ambayo wanaweza kuscratch, atume hiyo message anaona hapo kwa 1393 na imwambie hali ya hiyo mbegu.
Leo asubuhi saa 3 ya asubuhi askari wa polisi pamoja na wale wa KEPHIS wakishirikiana pamoja waliweza kunasa bidhaa ghushi za vitunguu ghushi, mbegu za vitunguu ghushi sajeti 75, na wakaweza kushika wahusika watatu ambaye sasa wako katika ndani ya polisi.
Nao washukiwa watatu wanaochunguzwa kwa mauaji ya mama wa umri wa miaka 78 huko Kasarani.